Nitumie fursa hii pia kutoa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuona kwamba wizara hii ni kubwa na wizara hii ndiyo kitovu cha maendeleo ya nchi. Akauona huo ukubwa na umuhimu wake, ikampendeza aongezee timu katika ngazi ya mawaziri. Shukrani hizi zimfikie yeye mwenyewe. Amekuwa na maono mapana sana. Tunapoongelea maendeleo ya jamii, tunaongelea maendeleo ya jamii yatakayosaidia maendeleo ya kila kitu katika taifa hili. Ili elimu itokee, lazima jamii iendelee. Ili afya hii, idara kuu ya afya ifanye kazi vizuri, lazima masuala ya maendeleo ya jamii yakae sawa. Masuala ya jinsia kule yakae sawa, kusiwe na unyanyasaji wa kijinsia. Masuala ya wazee kule yakae sawa, na masuala ya watoto yakae sawa. Yaani wale watu wakae sawa katika nyanja zote za kijamii, hata magonjwa hayatawapata, kwa sababu utarajii mtu aendelee kijamii alafu ashindwe kula lishe bora, aendelee kijamii ashindwe kufanya mazoezi, aendelee kijamii ashindwe kujua dalili za magonjwa na hasara za kuchelewa kumwona daktari, ashindwe kumpeleka mtoto shule, ashindwe kujua ulimwengu wa kiteknolojia. Hayo yatakuwa sio maendeleo ya jamii. Kwa hiyo maendeleo ya jamii ni mbeleko ya maendeleo ya taifa. Ameliona hilo, ameitendea haki hii wizara, amewatendea haki wa Tanzania kuona kwamba nipeleke mtu ambaye jicho lake litakaa mahala pale liweze kuangalia kila siku operations za maendeleo ya jamii. Tunamshukuru sana rais wetu. Tuna imani na mchango wako na uzoefu wako uko ulikotoka kabla ya kufika hapa. Tunajua umepita maeneo mengi, lakini kama mbunge una mambo mengi unayoyaelewa, uliyoyaona kwenye jamii ambayo utaleta hapa yatakuwa kiungo kwenye kusukuma maendeleo ya jamii.
Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona upeo wako kwa kunileta katika wizara hii ili tuwashughulikie watoto, wazee ambao matatizo mengi yapo katika jamii. Naamini tutafanya kazi vizuri na tutalea wazee, tutalea watoto na tutashirikiana vizuri sana katika utendaji wa kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotuamini akasema aongeze nguvu huku ili wazee, watoto wawe na maendeleo katika nchi yetu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.